Faslun, upambanuzi. Wa min anfa'i al-asbab, na katika sababu zenye kunufaisha zaidi, lizawali alqalaqi walhumum, kwa ajili ya kuondosha yale maudhi ya moyo na majonzi. Idha hasala ala alabdi, yanapotokea kwa mja, minan nakabat, katika mitihani, an yas'a fi takhfifiha, kufanya haraka, kuhangaika katika kukhafifisha hii mitihani, bi an yuqaddira aswa alihtimalat, kwa yeye kukadiria ile hali mbaya yao. Hiyo ni aina nyingine ya kukhafifisha msiba. Msiba mzito umekufika, sawa sawa ufukara, sawa sawa umekufika maradhi yaliyokuwa mazito. Shekhe anasema ukitaka kuyarahisisha hayo, kadiria hali mbaya zaidi ya hayo mambo. Kama ulikuwa umekatwa kidole, wewe kadiria haya maradhi yataenda, utakatwa mikono yote miwili. Pengine ndio aswa alhali, kwamba si kidole tu, haya yataishia kukatwa mikono yote miwili. Ukishakadiria hivyo, anasema allati yantahi ilaiha al-amru, ambayo hali ile mbaya yao ambayo jambo linaishia. Kisha baada ya hapo, wayuwattinu ala dhalika nafsahu, na nafsi yake anaizoesha katika jambo hili. Kwa maana ikitokea msiba kwamba wewe umekatwa kidole, maana yake wewe uizoeshe nafsi yako, wewe umekatwa mkono sasa hivi, mimi nishakatwa mkono ambao nautumia sasa, uizoeshe kusubiri. Fa idha fa'ala dhalika, yani akishaiandaa nafsi yake katika jambo hilo, yani nafsi yake akishaiandaa kwa ule msiba mkubwa, basi anasema Sheikh, fa idha fa'ala dhalika falyasa ila takhfifi ma yumkin takhfifu, akiwa anaweza hivyo basi ahangaike kuyahafifisha yale ambayo yanawezekana kuyahafifisha, bihasabi al-imkan, kwa mnasaba inavyowezekana. Fabihadha at-tawtin, kwa kujiandaa hivi, wa bihadha as-sa'i an-nafi'i, na kwa kuhangaika huku kuna kwa manufaa, tazulu humumuhu wa ghumumu, kutaondoka zile huzuni zake za jambo linalokuja baadaye na zile huzuni zinazokumlazimu yeye. Wayakunu badalu dhalika, na inakuwa badala ya hilo jambo, as-sa'ya fi jalbi al-manafi', ni kuhangaika katika kuleta yale mambo yenye manufaa, wa fi daf'i al-madhar, na kulinda yale madhara al-maisura lil'abdi, ambayo yaliyopesishwa kwa mja. Fa idha halat bihi asbabu al-khawf, zinapotokezea kwake yeye zile sababu za hofu, wa asbabu al-asqam, na sababu za maradhi, wa asbabu al-faqr, na sababu za ufakiri, wal adam lima yuhibbuhu, na kutoweka kwa kile anachokipenda, min almahbubat almutanawwi'a, katika vile vitu vinavyopendwa mbalimbali. Falyatalaqa dhalika, basi alipokee jambo hilo bitamanina, kwa kutulizana, wa tawtin linnafsi alaiha, na kuiandaa nafsi katika hilo jambo, bal ala ashaddi ma yumkinu minha, bali kuiandaa nafsi katika jambo kubwa zaidi linalowezekana katika huo msiba. Fa inna tawtina an-nafsi, hakika katika kuiandaa nafsi, ala ihtimali al-makari, katika kuhimili yale yenye kuchukizwa, yuhawinuha, yale mambo yenye kuchukiza yanayafanya yawe mepesi, wayuzilu shiddataha, na yanaondosha ule ukubwa wa ule msiba. Wa khususan idha ashghala nafsahu bimudafaatiha, hasa hasa akishughulisha nafsi yake katika kulilinda hilo jambo, bihasabi maqdurihi, kwa mnasaba wa ule uwezo wake. Anasema fayajamiu fi haqqihi, inakusanyika katika haki yake, tawtinu nafsi ma'a sa'i nafi, kuiandaa nafsi katika kusubiri pamoja na kuhangaika kwenye manufaa, alladhi yushghilu anil ihtimam bil masaib, ambao kunamshughulisha mtu kuto kutilia umuhimu yale misiba. Wayujahidu nafsahu ala tajdidi quwwatihi, na anapambana na nafsi yake katika kufanya mpya zile nguvu zake, almuqawama lilmakari au almuqawima lilmakari, zenye kupambana na yale mambo yenye kuchukiza. Maa itimadihi fi dhalika ala Allah, pamoja na kutegemea kwake katika hilo jambo kwa Allah, wa husni thiqa bihi, na kuwa na uaminifu uliokuwa mzuri kwa Allah. Wala raiba anna lihadhihi al-umuri faidataha al-uzma, hakuna shaka kwamba haya mambo yana faida yake iliyokuwa kubwa, fi husuli surur, katika kupatikana furaha, wa inshirahi sudur, na kukunjuka vifua, maa ma yuambiluhu al-abdu, pamoja na yale mambo ambayo mja anayatarajia, min athawab al-ajil wal-ajil, katika zile thawabu za duniani na akhira. Wa hadha mashhadun mujarrab, na haya ni mashuhudio ambayo yamejaribiwa sana. Mtu akifanya hivi basi matatizo yatakuwa ni mepesi kwake.
Wa waqi'uhu mimman jarrabahu kathira jidda, na matokezeo yake yaliokuwa mazuri kwa yule aliyoyajaribu ni mengi sana. Faslun, upambanuzi. Wa min a'zami alilajat, na katika matibabu yaliyokuwa makubwa, liamradhi alqalbi, kwa maradhi ya moyo, alasabia, yale maradhi ya wasiwasi, maradhi ya presha, yale maradhi ya mahuzuni ya mioyo, bal wa aidha liamradh albadaniya, bali vile vile yale maradhi ya kiwiliwili. Quwwatul qalbi, ni nguvu ya moyo, wa adamu nsiajihi, na kuto kukereka ule moyo, wa mfialihi, na kuto ule moyo kuwa unaendana na yale majonzi aliyoyapata, lil auham, na yale madhana, wa mfialihi, na mtu kutokuendana, kutoziachia zile dhana zimchukue, lil auham, zile dhana mbaya, wal khayalat, na yale mambo ambayo anayadhania, allati tajlibuha al afkaru as-sayyi'a, ambayo yanaletwa na dhana zilizokuwa mbaya. Lianna al-insana, kwa sababu mwanadamu, matastaslama lil khayalat, wakati wowote ule akijisalimisha kwa zile dhana, wamfaala qalbuhu lilmuathirat, na moyo wake ukafuata yale yenye kuathiri, min alkhawf, katika hofu, min alamradh, ya maradhi, wa ghairiha, na mengineyo, wa min alghadab, na ghadhab, watashawush, na nini, na kushawishika moyo, min alasbab almu'lima, katika zile sababu zenye kuumiza, wa min tawaqqu'i huduthi almakarih, na mtu kudhania kutokezea kwa mambo yenye kuchukiza, wa zawali almahab, na kuondoka yale yenye kupendwa, auqa'ahu dhalika fil humum, jambo hilo litamwingiza katika huzuni, wal ghumum, na yale majonzi yenye kumlazimu, wal amrad alqalbiyya wal badaniyya, na maradhi ya moyo na ya kimwili, wal inhiyar alasabi, na vile vile mtu kuporomoka katika ile uoga na maradhi yale ya uoga na wasiwasi, alladhi lahu atharuhu sayyi'a, ambayo kuna athari zake, ambayo ugonjwa huu una athari zake mbaya, allati qad shahadaha an-nas, ambao watu wameshuhudia, qad shahada an-nas madharaha alkathira, ambao watu wameshuhudia madhara yake yaliyokuwa mengi. Nini anakusudia? Anakusudia shekhe kwamba mtu katika mambo ambayo yananufaisha mtu inapofika tukio asizipe nafasi zile fikra mbaya, yale mambo mabaya ambayo anadhania asiyape nafasi, kwa sababu ukiyapa nafasi zile fikra mbaya, hapa utaibua mambo ya woga na wasiwasi, na baadaye kuleta maradhi ya kiwiliwili na maradhi ya nafsi. Kwa hiyo usizipe nafasi zile fikra zako mbaya, wewe kuwa na subra, nadhania kheri. Hii ni sababu nzuri sana katika kuondosha maradhi ya mioyo na maradhi ya kiwiliwili. Yani mfano, kuna watu wamekufa kwa maradhi ya corona, wale walikuwa hawana corona, lakini kwa zile fikra, pengine mtu alipata mafua ya kawaida, lakini zile fikra na ule woga, presha ikazidi na akafariki kwa sababu ya mambo hayo. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanasaidia sana mtu kutokuzipa, asiwe anaendeshwa na zile fikra zake zilizokuwa mbaya. Wama ta'tamada alqalbu ala Allah, na wakati wote moyo ukitegemea kwa Allah, watawakkala alayhi, na ukategemea kwake, walam yastaslim lilawham, na mtu akawa hajajisalimisha kwa dhana mbaya, wala malakatuhu alkhayalat as-sayyi'a, wala ikawa haijammiliki yeye zile dhana mbaya, wathaqa billah, na akawa na dhana madhubuti kwa Allah, akamwamini Allah, watamaa fi fadlihi, akawa na tamaa katika fadhila zake, indafa'at anhu bidhalika alhumum walghumum, patazuilika kwake yeye zile huzuni za baadaye na zile huzuni zenye kumlazimu. Wazalat anhu kathirun min alasqam albadaniya walqalbiyya, na itaondoka kwake mingi katika magonjwa ya kiwiliwili na ya moyo. Wahasala lilqalbi min alquwwa walinshirah, na itapatikana katika moyo katika nguvu na kukunjuka, wasurur, na furaha, ma la yumkinu at-ta'bir anhu, jambo ambalo haiwezekani kulielezea. Fakam muliat almustashfayat min marad alawham, anasema wingi ulioje wa kujazwa hizi hospitali na nini na wale wagonjwa wa zile dhana mbaya. Ngapi katika hospitali zimejazwa na wale wagonjwa wa madhana mabaya, wal khayalat alfasida, na zile dhana zilizokuwa mbovu. Wengi ambao wanalazwa ukienda ni zile zana zao mbaya, anajihisi mgonjwa, pengine tatizo dogo tu, lakini zile zana na ile alivyolichukulia, basi mapresha yameibuka na maradhi mengine. Anasema fakam muliatil mustashfayat, mara ngapi zimejazwa hizi hospitali min maradh al-awham, kutokana na hawa wagonjwa waliokuwa wengi wa dhana mbaya, wal khayalat alfasida, Na haya mambo anayoyadhania yaliyokuwa mabaya. Wa kam atharat hadhihi al-umur ala qulub kathir min al-aqwiya, na mara ngapi yameathiri haya mambo katika nyoyo za wengi katika wale watu wenye nguvu. Namkuta mtu ana nguvu lakini anaathiriwa na dhana na stress zilizokuwa hazina maana. Fadlan ani dhuafa, wachilia mbali wale waliokuwa madhaifu. Wa kam addat ila alhumqi waljunun, na mara ngapi dhana mbaya zimepelekea katika upumbavu na wendawazimu. Wangapi wangapi kwa dhana mbaya wamekunywa sumu, wengine wakajinyonga, wengine wakafanya na wengine kwa madhana mabaya wakaenda kwa waganga wakatembezwa mauchi mitaani kwa sababu ya dhana mbaya tu. Na wengine kwa sababu ya madhana mbaya wakaenda katika mahospitali wakachukua madawa ambayo hayo madawa yakawa yanawadhuru baadaye. Kwa hiyo dhana mbaya ni katika kitu ambacho kibaya sana ambacho kinampelekea mtu anaweza akapata maradhi ya wasiwasi au maradhi ya kiwiliwili. Anasema walmuafa man afahu Allah, na yule aliyekuwa muafa, aliyekuwa hana ugonjwa huu ni yule ambaye Allah amemwepusha na huu ugonjwa. Wawaffaqahu lijihadi nafsihi, na akamwafikisha kupambana na nafsi yake, litahsili alasbab annafi'a, kwa ajili ya kuleta sababu zenye manufaa, almuqwiya lilqalbi, zenye kutia nguvu moyo, addafi'a liqalaqihi, zenye kuzuia zile huzuni za moyo. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, na yoyote yule ambaye atakayemtegemea Allah basi Allah ndiyo mwenye kumtosheleza. Hasbuhu ay kafihi, ay kafihi, yani Allah ni mwenye kumtosheleza jamia ma yahumuhu, yale yote ambayo yanamtia huzuni, min amri dinihi wa duniyahu, katika mambo ya dini yake na dunia yake. Falmutawakkil ala Allah qawiyul qalb, yule mwenye kumtegemea Allah moyo wake una nguvu, ni mwenye nguvu ya kimoyo. La tuathiru fihi alawham, haiwezi ikamwathiri kwake dhana mbaya. Wala tuzijuhu alhawadith, wala hayamkeri na kumchafua moyo wake yale matukio. Liilmihi, kwa kujua kwake, anna dhalika min dha'fi nafs, kwamba kufanya hivyo ni katika udhaifu wa nafsi. Wa min alkhawar, na katika udhaifu, wal khawf, na hofu, alladhi la haqiqata lahu, ambayo haina uhakika. Wayalam ma'a dhalika, na anajua pamoja na hayo, anna Allah qad takaffala, kwamba Allah amedhamini, liman tawakkala alayhi, kwa yule anayemtegemea, bilkifaya attama, kumtosheleza kuliko kamilika. Fayathiqu billah, basi anakuwa mtu anathika, anakuwa anamwamini Allah kiumadhubuti kabisa. Wayatmainnu liwa'dihi, na anatulizana na zile ahadi zake. Fayazulu hammuhu wa qalaquhu, basi inaondoka zile zana zake, zile huzuni zake za baadaye na yale majonzi ya moyo. Wayatabaddalu usruhu yusra, na unabadilika ugumu wake kuwa mwepesi. Watarahuhu faraha, na ile huzuni yake kuwa furaha. Wa khawfuhu amna, na hofu yake kuwa amani. Fanasaluhu ta'ala al-afiya, tunamuomba Allah atuafu na maradhi mbalimbali. Wa an yatafaddala alaina biquwwati alqalb, na atufadhilishe na moyo wenye nguvu. Wa thabatihi, na kuthibiti, bitawakkul alkamil, kwa kutegemea kulikokamilika. Alladhi takaffala Allahu li ahlihi bikulli khair, ambao Allah amedhamini kwa watu wake katika kila khairi. Wa daf'i kulli makruh, na kuzuia kila lenye kuchukiza. Wa ghair, na kila lenye madhara. Faslun, upambanuzi. Wa fi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, na katika kauli ya Mtume, la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha khuluqan akhar, muumini wa kiume hawezi kumchukia muumini wa kike katika kila kitu. Yani mkeo wewe huwezi kumchukia, yani tunamchukia moja kwa moja. In kariha minha khuluqan, ikiwa kama mtu atachukia kwa mkewe tabia fulani, radhiya minha khuluqan akhar, ataridhia tabia nyingine. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amekamilika 100%. Anasema rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Faidatani adhimatani, faida mbili ambazo ni kubwa. Hizi hadithi nikisema rawahu Muslim hazimo katika naskha ya kitabu lakini ujue ziko wapi tu. Takhriji za hadithi zote Sheikh hajafanya takhriji ya kitabu. Ihdahuma adhim, anasema faidatani adhimatan, katika hii hadithi kuna faida mbili ambazo ni kubwa. Ihdahuma, ya mwanzo, al-irshad ila muamalati zawja, ni maelekezo ya kuamiliana na mke, walqarib, na mtu wa karibu, wasahib, na rafiki, walmuamil, na mtu ambaye unafanyana naye muamala. Wa kullu man bainaka wa bainahu alaqa, na kila yule ambaye una baina yako wewe na wewe mafungamano, walitisal, na kufungamana na mawasiliano.
Wa annahu yanbaghi an tuwattina nafsaka, inakupasa wewe kuizoesha nafsi yako na kuiandaa nafsi yako, ala annahu la budda an yakuna fihi aib, kwamba hapana budi lazima awe na aibu. Hili ndio jambo wengi katika watu hawalifahamu. Hakuna mtu katika dunia hii aliyokuwa hana aibu. Kwa hiyo wewe unatakikana uizoeshe nafsi yako, mtu yoyote ambaye unaamiliana naye lazima kutakuwa kuna kwake aibu. Sasa tatizo sio yeye kuwa na aibu, tatizo ni wewe namna gani utaamiliana na hiyo aibu. Anasema la budda an yakuna fihi aib, la hakuna budi lazima atakuwa na aibu, au naqsun, au upungufu, au amrun takrahuhu, au jambo ambalo wewe unalichukia. Fa idha wajadta dhalika, ukilikuta wewe jambo hilo, faqarin baina hadha wa baina ma yajibu alaika, basi ambatanisha baina ya jambo hili na baina ya yale ambayo yanakuwajibika kwako wewe. Ukiona kuna upungufu, basi wewe oanisha hili jambo la upungufu na yale ambayo yanawajibika kwangu mimi. Wewe kwako wewe kama ni rafiki yako inawajibika kwako wewe muamala uliokuwa mzuri. Kama ni mkeo inawajibika kwako wewe kumfanyia muamala wa ashiruhunna bil ma'ruf, na ishini nao kwa wema. Kwa hiyo ambatanisha, oanisha hayo mambo hayo. Au yambaghi laka min quwwati al-ittisal, au inakupasa wewe uwe na nguvu ya mawasiliano, wal ibqa ala al-mahabba, na kubakisha yale mapenzi, bitadhakkur ma fihi min al-mahasin, kwa kujikumbusha yale yalokuwa nayo katika mema, wal maqasid al-khassa, na makusudio yale yalokuwa maalum, wal amma, na ya ujumla. Wewe una mkeo kweli ana dosari, lakini unatakiwa ujikumbushe mangapi katika mema ambayo anakufanyia, na vile vile unataka kujikumbusha nini kusudio lako la wewe kufanya nini, kufunga ndoa. Ukiweza kujiuliza maswali hayo, basi itaondoka ili tatizo. Wabihadha al-ighdha 'anil masawi, na huku kufumbia macho yale mabaya, wa mulahadhati al-mahasin, na wewe kuyabaini yale mema, yani kuyachukulia yale mema, wewe ukaacha yale maovu ukawa unayaangalia yale mema. Tadumu suhba, utadumu urafiki, walitisal, na mawasiliano, watatimu raha, na itatimia raha, watahsulu laka, na itapatikana kwako wewe. Kwa hiyo haya ni mambo ya wale watu. Kuna watu hapa katika dunia hii hawana marafiki wa kudumu. Yaani yeye kila siku baada ya mwezi kashachenjiana na huyu, baada ya mwezi kashagombana na huyu, baada ya mwezi kashagombana na yeye. Huyo hana marafiki, watu wote duniani wako dhidi yake yeye. Yaani wakati mwingine binadamu utakiwa ujiulize, sawa, huyu umegombana naye, tunajalia ana matatizo yeye, huyu mwingine je ulogombana naye, na huyu mwingine je ulogombana naye, na huyu mwingine je? Yaani wewe mtu mmoja, watu wote hawa wamegombana nao, halafu watu wote hawa wana matatizo, wewe ndio uko sawa. Huu ni ugonjwa mwingine nao, huu ni ugonjwa tena, ugonjwa wenyewe ni ugonjwa wa upumbavu. Huu hauna dawa. Kila ugonjwa una dawa, illa alhamqa au illa alhumqa wanasema, isipokuwa upumbavu. Fa innaha a'yat al-atibba, kwa sababu upumbavu wale wa matibabu, wale watu madaktari umewachosha, hawajui hata utibu vipi upumbavu. Kwa hiyo wewe ukiwa rafiki yako ni mtu fulani, hatuna maana kwamba 100% huyu mambo yake yote wewe anakupendezesha. Lakini ikitokea huyu rafiki yako kitu kidogo tu kashakuja juu ana jazba, maana wewe ndio ujue hizi ndo katika nukusani zake, ni katika mapungufu yake. Kwa hiyo wewe mtizame yale mambo mengine. Mambo mengine ni mtu ambaye likitokea tatizo anakusaidiana na wewe, mambo ya darsa, mambo wapi tunaendana naye pamoja, mambo basi haya katika mazuri, basi huyo haya ili moja mwachie nalo mwenyewe. Haya mazuri kuwa nayo, haya yatakusaidia uishi na uwe na marafiki katika kila mtu. Kuna baadhi ya watu wanawashangaa, yule rafiki yako hamjagombana mpaka leo, kwa sababu watu wana mafunzo ya namna hii. Yani haina maana kwamba yani mimi na rafiki yangu tumegombana mimi na yeye katika mambo, tena mimi nitoke kila mtu nimwambie tumegombana na kwa nini na nitafute upungufu ni uranishi, hakuna maana hiyo. Kadhalika panapo watu wanapogombana, haya ndio katika mapungufu. Kwa hiyo tunatakana tuangalie kheri zetu, tumesaidiana katika lipi na lipi na rafiki huyu, tumesaidiana mambo mengi, mambo mbalimbali, basi haya tuchukuliane yamepita, unaendelea urafiki. Kadhalika na kuna baadhi ya watu hawakai na wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu na tatizo ni hili. Siku moja tu kapeleka kitoweo kimeunguzwa, siku hiyo kakasirika sana, katoa talaka.
Bila ya kujali, kashapeleka mara 100 mara 10, kashapeleka vitoweo haviunguzi. Lakini wewe siku moja, siku hiyo hiyo umekasirika, unajua kimenunuliwa bei gani hicho, wewe unatoa talaka. Kwa hiyo kwa sababu hujayapima yale mema ambayo yanapatikana kwa mwanamke na lile ovu ambalo. Kadhalika kuna baadhi ya tabia ambazo ni zenye kulazimiana za kwa wanawake, ni tabia zao unaweza ukapata mwanamke ana tabia hiyo ya dosari ambayo amelazimiana nayo na kuiacha ina tabu. Sasa wewe unatakikana uangalie yale mema mengine aliyokuwa nayo. Ukiyaona yako mema mengi, basi mwenye akili ni yule ambaye anatizama ule upande wa mema mengi na kuyaachia kufumbia macho yale maovu na dosari, kwa sababu ndio binadamu. Hakuna binadamu aliyekamilika katika ulimwengu huu. Na kwa tabia yako hiyo unaweza ukaoa wanawake dunia nzima wote ukawaacha, sababu hakuna mwanamke asiyokukera, hakuna mwanamke. Kadhalika kwa tabia hiyo unaweza ukawa watu wote dunia nzima ukagombana nao, sababu hakuna rafiki ambaye hatakukera japo siku moja. Hakuna rafiki ambaye hana dosari katika ulimwengu huu. Watu wote wana dosari na watu wote wana madhaifu. Sasa ikiwa wewe zile dosari za mtu ndio na wewe unaonesha udhaifu wako, huu ni ugonjwa ambao unatakikana ukatibiwe. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana alilozungumza Sheikh. Alfaida athania, faida ya pili, wa hiya zawadul hamm wal qalaq, nayo ni kuondoka kwa yale majonzi ya baadaye, wal qalaq, na ile mahuzuni ya moyo, wa baqa'u safa, na kubakia usafi, wa mudawamatu ala alqiyam bilhuquq alwajiba, na kudumu juu ya kuzisimamia zile haki za wajib, walmustahabba, na zilizokuwa za sunna, wa husulu arraha baina tarafaini, na kupatikana raha baina ya ncha mbili, yani pande mbili. Waman lam yastarshid bihadha alladhi dhakarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Sheikh anavyosema, na yoyote asiyechukua mwongozo huu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameutaja, bal akasa alqadhiya, bali yeye akaifanya kadhia kinyume, akaangalia mabaya kwa mtu akamkata kwa sababu ya mabaya. Anasema falahadha almasawia, yeye akaangalia mabaya, wa amiya anil mahasin, akajifanya kipofu kuyaacha yale mema. Fala budda an yaqliq, hapana budi yeye kupata majonzi kila siku, kila siku anakuwa katika huzuni yake, ana matatizo. Wala budda an yatakaddara ma bainahu wa baina man yattasilu bihi, na hapana budi watachafuana baina yake yeye na baina ya yule ambaye wanawasiliana naye. Min almahabba, katika mapenzi. Wayataqatta kathir min alhuquq, na zitakatika nyingi katika haki, allati ala kulli minhuma almuhafadha alaiha, ambao kila mmoja inampasa kuzihifadhi haki hizo. Anasema wa kathirun minan nas, na wengi katika watu, dhawil himam alaliya, wana himma za juu kabisa. Wako katika watu, unaweza kukuta watu katika ilmu, majalis za ilmu wako mbele kila siku wanasoma. Wayuwattinuna anfusahum inda wuqu'i alkawarith, na wanazizoesha nafsi zao kuvumilia wakati wa kutokezea matatizo makubwa, alkawarith, matatizo makubwa, walmuzijat, na yale mambo ambayo yenye kukera katika mioyo. Ala sabr, wanazoesha nafsi zao katika kusubiri, watamanina, na kutulizana. Lakini inda al-umur at-tafiha, lakini katika yale mambo ya kipumbavu, albasita, yalokuwa madogo, yuqalqilun, wanapata huzuni. Unaweza kumkuta mtu, mimi nimempigia simu hajapokea, mimi na yeye ndio kumpigia simu asipokee. Mtu kafikwa na msiba mzito kaweza kusubiri, yani jambo la rafiki yake ampigia simu hajapokea, kawa na majonzi, huzuni, imepelekea ugomvi mkubwa kwa jambo jepesi. Hili ni jambo analosema shekhe hapo. Anasema lakini inda al-umur at-tafiha, lakini katika yale mambo ya kipumbavu, albasita, yaliokuwa madogo, yuqalqiluna, wanapata huzuni, wayatakaddaru safa, na ule usafi unachafuka. Wasababu fi hadha, na sababu ya jambo hili, annahum wattanu nufusahum inda al-umur al-kibar, wao wamezizoesha nafsi zao kuhimili mambo makubwa, watarakuha inda al-umur as-sighar, wakaziacha nafsi zao katika yale mambo madogo. Fadharatuhum, yakawadhuru yale mambo, wa atharat fi rahatihim, yakaathiri katika raha zao. Falhazim, basi mtu aliokuwa mshupavu, yuwattinu nafsahu ala al-umur alqalila, anaizoesha nafsi yake kuyahimili mambo madogo, Walkabira, na makubwa. Wayasalu llaha ali'anata alaiha, na Allah anamuomba usaidizi katika hayo mambo. Wa alla yakilahu ila nafsihi, na asimuache mtu kuitegemea nafsi yake, tarfata ain, upepeso wa jicho. Fa inda dhalika yashulu alayhi as-saghir, wakati huo ndio yatawepesika kwake yale madogo, kama sahula alayhi al-kabir, kama lilivyowepesika lililokuwa kubwa. Wayabqa mutma'inna an-nafs, na anabakia mtu hali ya kuwa ni mwenye kutilizana nafsi yake, sakina alqalb, moyo wake ni mwenye kutulia, mustariha, ni mwenye kustarehe.